Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Naomba nianze taarifa hii ya serikali kwa kusema yafuatayo. Kwanza kabisa, nyote mnafahamu kwa kina juu ya kuendelea kuwepo janga la corona, maradhi haya yanasababishwa na virusi vya corona ama COVID-19 ulimwenguni. Na baada ya maradhi haya kuingia nchini kwetu mnamo mwezi wa Machi 2020, na juhudi kubwa ambazo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na wahusika mbalimbali na wadau imekuwa ikichukua kudhibiti kuenea kwa maradhi haya. Kutokana na juhudi hizo, mafanikio makubwa sana yamepatikana na kwa kiasi kikubwa maambukizo ya maradhi hayo hapa nchini yamepungua sana na baadhi ya shughuli kurejea katika hali yake ya kawaida. Hivi karibuni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa taarifa iliyotolewa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi imefungua shughuli kadhaa zikiwemo shughuli za kitaaluma kwa vyuo vikuu hapa nchini pamoja na wanafunzi wa kidato cha sita kwa shule za sekondari. Aidha, shughuli za michezo pia nazo zimeruhusiwa rasmi kwa ngazi ya ligi kuu pamoja na masharti na miongozo yake iliyopangwa. Ndugu zangu wapendwa sana, ndugu waandishi wa habari na wananchi wote kwa jumla, mtakumbuka nyote kwamba tarehe 23 Machi mwaka 2020 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale ilisitisha rasmi safari za ndege za kitalii zikiwemo safari za charter flight, na baadaye ndege zote za kibiashara nazo zilizuiliwa isipokuwa tu zile ambazo zilikuja kuchukua abiria wao ama raia wa nchi zao na kuwarejesha wananchi wetu waliokoko nje. Kusitishwa kwa ndege hizo kumefanya shughuli za kitalii nchini kupungua sana kutokana na wadau wengi kusitisha shughuli hizo kwa kukosa wateja ambao wengi wao ni kutoka nje ya nchi. Ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wote kwa jumla, kutokana na kuendelea kuimarika kwa udhibiti wa maradhi yanayosababishwa na virusi vya korona yajulikanayo kama COVID-19, katika hatua nyingine tena, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeruhusu sasa rasmi na imeruhusu tena ndege za kitalii na za kibiashara zikiwemo za moja kwa moja charter flight kuanza safari zake hapa Zanzibar kuanzia leo Jumamosi tarehe 6 Juni mwaka 2020. Kwa habari njema hizo na kwa maelezo haya, tunapenda kuwajulisha rasmi wahusika na wadau wote kuwa shughuli za kitalii sasa zinarejeshwa rasmi, na kwa wananchi wetu wote tunawaomba kujiandaa na kushiriki kikamilifu katika kuendeleza shughuli hizo na kuwapokea wageni wetu wanaotarajiwa kuja kwa wingi. Serikali ilitamka wakati wa kufunga safari hizo kwamba hadi hapo itakapotangazwa tena ndio tutatoa matangazo ya kufungua, na siku ya kutangaza tena ndio leo Jumamosi tarehe 6 Juni mwaka 2020. Ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wananchi wote kwa jumla, sote tunaelewa kwamba nchi yetu inasifika sana duniani kwa ukarimu, hulka zetu, utamaduni na silka zake. Tumekuwa na tabia njema ya kuwapokea wageni kwa uzuri sana na kwa ustaarabu mkubwa na heshima, na miongoni mwa sifa zetu hizo ndizo zinazowafanya wageni wajisikie wako nyumbani na kuongeza siku zao za kukaa hapa nchini. Hali hii ndiyo iliyosaidia sana na kwa kiasi kikubwa kuwafanya watalii wengi kufika nchini Husaidia sana pia kuimarisha shughuli za kitalii na kukuza uchumi wa nchi yetu. Tunaomba wananchi wote, tunawaomba sana kuendeleza utamaduni huu na tabia njema hizo pamoja na wakarimu wetu, hasa kipindi hichi ambacho tunatarajia wageni hao kurejea nchini kwa wingi zaidi na kubaki nchini kwa muda mrefu zaidi, na pia kutumia fedha zao kwa wingi zaidi nchini kwetu kwa manufaa makubwa ya taifa letu, ili wananchi wafaidike, serikali nayo iweze kupata mapato na uchumi wetu kuweza kukua. Tunaziomba taasisi zote zinazohusika na utalii zote kuandaa mazingira mazuri yatakayowezesha kupokea watalii hao wakati wowote kuanzia hii leo, pamoja na kuzingatia masharti ya afya, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma zao kwa kuzingatia mpango wa utaratibu wa utoaji huduma hizo, yani Standard Operating Protocols SOP, ambazo mtapatiwa nakala zake na zitachapishwa katika mitandao mbalimbali. Hata hivyo, pamoja na mpango huo, taasisi hizo bado nazo zitaruhusiwa kuandaa taratibu zao ambazo zitahakikisha zinakwenda sambamba na za kwetu, na kwa watoa huduma pamoja na wageni hao wanakuwa salama wakati wanaingia nchini na wakati wote watakapokuwa nchini. Taasisi hizo ni pamoja na zile ambazo zitakutana na mgeni mara ya kwanza akiingia nchini, yaani mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, ambao wenyewe wapo hapa leo, tutaweza pia kuwauliza maswala baadaye. Kufika kwenye watendaji wa afya wanakuwa kwa uwanja wa ndege, mgeni akishateremka kwenye ndege anakutana na watu wa afya pia wapo. Akitoka afya anaingia uhamiaji, wenyewe pia wahusika. Mkuu wa uhamiaji wa viwanja vya ndege vya Zanzibar pia naye yupo hapa leo, mtaweza kuwauliza. Wakitoka hapo kuelekea kwenye misafara ya hoteli na makazi yao, pia nao wahusika wote wapo hapa, hadi safari ya kurejea kurudi kwenye ndege tena na kuondoka hapa nchini na kuhakikisha usalama wao.